Pamoja. Kwa hivyo tutaendelea kuwatafuta huko na kuwaelimisha ili waweze kumfahamu Kristo zaidi na zaidi.
Mchungaji, katika semina kwamba kuna faida ya semina kwa vijana, labda faida zake ni zipi ambazo vijana hawa ambao pia wapo mtaani wakiweza kuzisikia basi wanaweza wakaja nao wakashiriki katika semina zijazo?
Asante. Moja ya semina, faida ya semina ambazo tunazipata ni kwamba mtu anapofundishwa anapata badiliko kubwa sana, anafahamu kitu ambacho alikuwa hakifahamu. Kwa hiyo tunaamini kutoka sasa hivi kuna vitu vingi ambavyo vijana wetu labda walikuwa wanakosea. Kama ulivyosikia pale, tulikuwa na semina ambayo ilikuwa inafundisha kwa habari ya mahusiano. Vijana wengi katika dunia ya leo ama kanisa la Kristo limeharibiwa kwa sababu vijana wengi wameshaingia kwenye mahusiano ya ndoa kabla ya ndoa. Kwa hiyo ni wakati ambao sasa wanaharibu ile hadhi ya mwili wa Kristo. Na sisi kama wachungaji kwa pamoja tunaona kuna umuhimu wa kuendelea kukaza kufundisha vijana ili kuweze kuwa na mabadiliko makubwa kwenye hili eneo, kwa sababu bila hivyo kanisa litapoteza watu muhimu sana. Hawa vijana unaowaona leo, hawa ndio watumishi wa kesho. Baada ya kijiti chetu sisi kumalizika, wao ndio wanakuja kubadili. Kwa hiyo bila wao kufundishwa, maana yake tutakuwa na kanisa lisilofundishika. Tunamhitaji Kristo ili waweze kuendelea kusonga mbele, wafundishike zaidi. Kwa hiyo ni muhimu sana kumwelimisha kijana. Tukimwelimisha kijana, kama ulivyoona, tuna pande tatu. Kijana ni mtu wa muhimu sana, anawasaidia watoto na ndiye pia anakuja kuwasaidia wazee. Kwa hiyo tukimkosa kijana aliyefundishika, maana yake tumemkosa mzee aliyefundishika, na pia tutamkosa kijana anayeweza kumwelekeza mtoto afanye nini. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwaelimisha vijana, kwa sababu vijana ndio nguvu kazi ya kanisa na ndio nguvu kazi ya taifa.
Na mtazamaji wa Injili Online TV, kama ulivyoweza kumsikia mchungaji, lakini pia ni kiongozi wa jimbo hili la Pwani, ambao pia ametoa wasaha kwa vijana kuweza kushiriki katika makambi haya ya vijana ili kuweza kujifunza mambo mengi, lakini pia hata masuala ya kiutawala amezungumza kwamba vijana ni kioo katika jamii hii. Lakini bado mtazamaji, tunaendelea katika mahojiano mbalimbali na wajumbe mbalimbali ambao kwa siku hii ya leo wameweza kushiriki katika semina hii ya vijana hapa Picha Ndege Kibaha.